Harakati za Bongo.
Tukiangalia wasanii ambao walikuwa wanafanya kazi zamani, wengi walifanya mambo makubwa sana kwenye music industry. Tunawafahamu baadhi yao, lakini rotation ya muziki ya magame ilivyokuja kuchange, airtime ikawa ndogo kwenye media tofauti tofauti. Na kwa nini kwa Makamua, hata kama game ili change kwa upande fulani, kwa nini Makamua hakuweza labda kupagawa na muziki, hakuweza kuwa na stress? Kuna siri gani ambayo wewe uliweza kumaintain, haukuweza kuingia katika yale majanga? Kwa nini uliweza kumaintain mpaka leo uko sawa, hatujasikia tetesi zote mbaya kuhusiana na wewe?
Mimi nadhani hii iko more personal, lakini mimi nakiona ni kwamba watu wengi wameweka mind zao idle na wanategemea kitu kimoja. Kwa hiyo hiyo inawachanganya sana. Katika kila biashara inawezekana ikawa vizuri na inawezekana pia ikashuka kulingana tu na mifumo yenyewe jinsi ambavyo iko. Lakini mimi nachokiona, kama unapata time ya kuspend na vitu vingine pia ambavyo pia vina concern art, yani kuwa multipurpose, kuwa na vitu vingi. Kama mimi nachokifanya, naweza kufanya filming, naweza kufanya matangazo, naweza kufanya hiki, naweza kufanya hiki. Kwa muda mrefu sana, muda mwingi sana nakuwa sijai keep mind yangu idle. Na nakuta saa nyingine kitu hiki kinasaidia kitu kingine. Hayo ni mawazo yangu. Wasanii wengi wametegemea kwenye kitu kimoja zaidi.
Kwa hiyo ile ukitegemea kwenye kitu kimoja, mwisho wa siku ndio kinakuja kinaleta matatizo kama haya.
Of course, na pia tunatofautiana malezi, tunatofautiana marafiki tunaokutana nao au watu tunaokuwa nao, umeona? Hiyo hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinachangia, sio peke yake hiyo, umeona? Mimi binafsi sisemi, hata mimi mwenyewe nishai kupata maona. Saa nyingine music is crazy. Saa nyingine unaweza kupata ideas mbaya mbaya, umeona, ukaona unataka kuingia kwenye makundi mabaya mabaya, lakini kulingana na unakuwa una backup ya watu ambao pia nao wanakuangalia, wanagundua kwamba huyu ni mtu anatakiwa, mtu mwenye wadhifa fulani, anatakiwa awe hivi, anatakiwa hivi, pengine ni familia ama watu wako wa karibu. So mimi na bahati ya kuwa hivyo pia, kwa sababu na marafiki wengi na hata familia yangu kila siku wananiambia unatakiwa uchague marafiki wa kuwa nao. Marafiki wengi ambao niko nao ni productive. Kwa hiyo hiyo pia nayo inanisaidia. Na familia yangu vile kufuata misingi fulani pia dini kidogo inatukumbusha. Tunakuwa tuna uoga wa kutokwenda kwenye matukio fulani ya social evils. Kwa hiyo ni hivyo. Vinginevyo naweza kusema kila biashara ina mchanganyo wake. Mtu anapiga loss kwenye kuuza mahindi, mchele, kilimo, whatever the case is. Kwa hiyo naweza kusema ni binafsi, ndio maana nikasema hizi ni personality za watu walizokuwa nazo ambazo, kwa hiyo kama umevaa mentality ya kuflip down kwa sababu kitu kimetokea hivi, ndio kama nilivyokuambia, kuna muda sisi natakiwa ujue wapi umekosea, wapi ulikanyaga ambapo pabaya, na unatakiwa kurecover vipi. That's it. Kwa hiyo mtu mwingine kwake inakuwa ni mshangao kwamba nilikuwa hapa na sasa hivi niko kwenye position hii. Ana data, anachanganyikiwa. Lakini still you are living, man. Unaweza kutengeneza tena na una nafasi na kuna kitu ambacho umeshakifanya before. Kwa hiyo haitakuwa kazi wewe ukienda kwa mentality nzuri kuweza kukaa kwenye position ile na kuprove them wrong. Kwa hiyo hii ni masuala ya msanii mwenyewe.